Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo tunakwenda kufundishana ni jinsi gani ufanye uweze kujipatia dhahabu ama madini mbalimbali unapoenda kuchimba. Ni somo ambalo miongoni mwa somo kubwa sana, insha Allah inawezekana likaenda kuwa sababu ya mafanikio makubwa sana. Ni wasihi ndugu zangu, kwa wale ambao watafanikiwa kutoa sadaka, kwa sababu tunachokiomba ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hayo hayo yanaweza kukusaidia leo ukawa tajiri miongoni mwa matajiri. Tunaamini kabisa madini ni kitu ambacho kinaweza kukufanya sasa hivi ukawa tajiri milionea kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa vifungo vinakuwepo kwenye migodi ama kwenye miili ya watu, inaweza ikawa asbabi ya kushindwa kufanikiwa kwa urahisi. Sasa idha katabta fi warqa ghazar 121 marra mimisko dhafarani wa mawaridi wa burukhia qist biqisti wajawi wala walbana dhukra wa miyatu sayra wa hamalaha bimaktar alayhi fi rizqi fafata Allah alayhi wa wasaa rizqihi. Hapa kimefichwa nini? Yeyote atakaye aweza kuandika Bismillahi Rahmani Rahim akasema 21 121, uiandike Bismillahi Rahmani Rahim mara 129. Kuna siri kubwa sana kwenye 129. Insha Allah, kama Allah atatufanyia wepesi, tutakwenda kufundishana miongoni mwa miujiza yake mingine. Leo kwanza tunadili na hayo masuala ya migodi ama dhahabu. Ukiandika hiyo, unapoandika uandike bimiski wa dhafaran wa mawardi. Unapokuwa unaandika, chukua labda kitu kidogodogo, labda kifuniko cha chupa ama kitu chochote kile, weka dhafarani ya kutosha, dondoshea done muli la maji ya waridi, dondoshea na done la mafuta ya miski. Kisha chukua sasa mti wako ama peni yako yoyote ya kuandikia, andika tu kwenye karatasi. Sawa sawa, bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Ziandike karatasi tatu. Ziandike, yani hii 129 upande mmoja, 129 sehemu nyingine, 129 sehemu nyingine. Halafu kama unakwenda kuchimba mwenyewe, karatasi ya kwanza utairoweka eneo lako lote. Kwa mfano unataka kuchimba hapa, basi mwagia ile eneo lako lote unalochimba yale maji. Chukua maji mengi, hata kama utaweka kwenye ndoo 10, ndoo yenye maji lita 10, ndoo yenye maji lita 100, mwagia ile sehemu yote kama dhahabu. Sasa alafu karatasi moja iwe kama ilizi, watu mnaweza mkafukia katika ile eneo, ama miongoni mwa wale maashaghala wale wa pale, yani wafanyakazi wako wakae nayo, awe nayo mfukoni au awe nayo kwenye nguo yake, atakuwa nayo hiyo moja. Alafu nyingine ile ya tatu, kama unaenda kufanya kazi na mtu, jaribu wote muoge, gawanyeni muoge. Sawa sawa, umeoge ile, mnaweza mkatia kidogo na kifumbasi mkatimuomba Mwenyezi Mungu kama hivyo. Hizo karatasi tatu nilizozungumza, ya kuoga, ya kufanywa ilizi, na hii nyingine ambayo ya kumwagia katika ile eneo lako, itakuwa tiba yako imekamilika. Lakini faida biziada tu, kuna faida kama kuongeza tu pale, nyongeza kidogo tu, unaweza ukachukua kama wale watu wako mpo, mnaweza mkakaa sehemu moja mkamtakabari Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba, ama we mwenyewe unaweza ukakaa chini kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Isomwe Bismillahir Rahmanir Rahim alfa mara 1000. Wakati huo una ubani wako dhukra, una jawi wako pale, una kistri na miatu saida vile vile, ndio unakuwa kama ubani wako pale. Unasoma Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Unaweka nia yako sawa sawa.
Ikifika 100 unaweka nia. Unaenda bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ikifika 100 unaweka nia yako. Ndugu yangu, ina uwezo wa kufungua. Ila tu kwamba wewe unachimba labda madini ya vein, kwa mfano wala wanachimba labda vitu vya nani wala vito. So sawa, kwa mfano ruby, almasi, so sawa, garnet hizi, tanzanite, unachimba labda sapphire zile zingine yoyote. Ukiona sasa umefika katika ule mchanga wa chakula ama veni, kama haijalishi kama mwenye vijungu vijungu ama kwenye njia tu ya kawaida, mwagia na ule mchanga wako. Yaani yale maji yako ya kumwagia huko juu, mwagia na mwagia na ule mchanga wako kabla haujaenda kuosha, kama nyinyi mnatumia kuosha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia kwa uwezo wake na kwa miujiza ya Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu, bismillah ina siri kubwa katika ufunguzi. Historia inaonyesha Nabii Musa alayhi salam alipokimbizwa na Bani Israeli huko mijitu ya Musa huko, so sawa, walipofika katika bahari, ilichofanyika Mungu alipomwambia piga, alipiga kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, maji yakafunguka. Kwa nini wewe usifunguliwe dhahabu? Kwa nini wewe usifunguliwe madini unaoachia? Ina maana ni simple tu. Cha msingi umenielewa ninachokwambia. Wakati unaandika hii Bismillahir Rahmanir Rahim 121, ihda wa ishiruna mara, iandikwe 121 mara 121. Sawa sawa. Alafu huo unaandika kwa miski zafarani pamoja na maji baridi. Ukimaliza hapo utafute kistwi. Kistu utazigonga gonga zile ziwe, au utazisaga vizuri liwe kama unga. Changanyisha na ubani dhukra, changanyisha na jawi, weka na miatusaila, ndio ubani wa kufuza ile, unafukiza zile ulichokifanya, kisha unaenda kuzitumia. Lakini inapendeza hata wakati unaandika wewe huo unapiga zile ubani. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri na tufanikiwe kwa kile tunachokipata. Mwalimu Libuka, hii ni Nado Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kama una swali, ushauri na maoni, una maswali, una aina yoyote ile, insha Allah basi unaweza ukatafuta kwa namba ambazo unazoziona katika hiyo channel yako. Lakini vile vile jipatie na vitabu mbalimbali vya Mwalimu Libuka. Hivi karibuni inshallah tutakwenda kuzindua kitabu cha maajabu ya madini, uchawi wa madini na maajabu ya mgodini. Kuna elimu mbalimbali utaenda kujifundisha aina gani za madini uchimbe vipi, aina gani ya madini unafanya dua gani, aina gani ufanye vipi, ufanye vipi. Lakini hapa tumejifundisha njia tu mojawapo ya kuweza kwenda kufanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa 150,000 unaweza kwenda kupata vitabu vangu vinane. Kwa wale kwa Kenya unaweza kupata pale Mombasa inshallah, kwa wale kwa Tanzania Mbagala za Kiemu. Kwenye maradhi ya figo, ini, kisukari, tezi dume, vidonda vya tumbo, pressure, maradhi mengine ya mambo mengine tofauti tofauti, labda uzazi, unaweza kumtafuta Bi Zainab kwa namba zake za simu hizi 0713 81 85 86. Hii ndio namba ni ya WhatsApp. Hivi unaweza ana group lake la WhatsApp, unataka kutaka kujua afya mbalimbali na mambo mengine inshallah unaweza kuonana naye kule. Mambo ya ngili na vitu vingine usipate shida operation. Dawa zipo, unaweza kusaidiwa. Tuacheni ubabaishaji. Inshallah dawa zipo kwa zake Mwenyezi Mungu. Mimi niwatakieni masomo mema, lakini kwa wewe ambao hujanielewa basi unaweza ku comment hapo chini. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.